Mtazamaji wa kamera yetu, tumefika katika eneo la Ilolo ambapo kuna tukio la kushangaza kidogo, na ni tukio ambalo limewashtua wakazi wengi wa eneo hili. Tukaona kamera yetu ifike kwa ajili ya kuweza kufahamu kila ambacho kimetokea hapa. Kuna utata ambao umeweza kujitokeza, hivyo jumuika nasi katika kamera yetu Mbeya Yetu TV ili kuweza kujua ni kipi ambacho kimeweza kutokea hapa. Balozi, hebu tuelezee kilichotokea katika eneo hili
Ndio, ni kweli. Yaani tuseme kuanzia asubuhi, mimi nilikuwepo hapa kufanya kazi yangu hapa asubuhi. Ni tukio ambalo limetokea kwenye balozi yangu ya pili ambayo limetokea usiku wa leo. Wakati na nipo nyumbani pangu nafanya usafi, balozi mwenzangu wa mtaa wa pili amekuja asubuhi, ananiambia kwamba kuna mtoto huku amekufa, amefia usingizini. Kwa hiyo tukaenda pale kwenye tukio pale, tukaona kweli mtoto ameshakufa, tukaingia kuchangisha mchango kwenda makaburini. Kwa hiyo tukaendelea kuchangisha, tulivyoendelea kuchangisha ukafika muda wa kwenda kuzika na tukaenda kuzika. Lakini baada ya kutoka kwenda kuzika ndio baadaye wakawa wanaita kwamba huku mtoto yuko huku ndani
baada ya kuzika
baada ya kuzika na kurudi.
na kurudi.
Kwa hiyo ndio basi pale ndio ikawa ndio shamla shamla ya watu kuja kushangaa na mpaka polisi kuja. Kwa hiyo ndio kachukuliwa mwili kwenda hospitalini huko kwenda kupima.
Kwa hivyo mwili ambao umechukuliwa hapa, nyinyi hamna uhakika kama mtoto yuko hai au amekufa.
Hiyo ndio hatuelewi kwamba mtoto amekufa au yuko hai.
Na uthibitisho wa mwili wa kwanza ulioenda kuzikwa kwamba ulikufa ulitolewa na nani?
Ule udhibitisho ni kwamba ni mwenyekiti kaamuru tu kwamba twende kuzika. Kwa hiyo hatuelewi kwamba mwili uliwekwa kwenye ile sanduku au la, maana lilivyofika ile sanduku ni kwamba lilikuwa limewekwa tu, lakini sasa hatukudhibitisha kwamba mwili umeshawekwa kwenye sanduku.
Hamjaamua kwenda makaburini kwa ajili ya kufukua na kuangalia kilichomo ndani ya jeneza?
Ni kwamba hatujaenda kwenda kufukua kule kwa sababu tayari serikali imechukua nani. Kwa hiyo tunasubiri kwamba serikali itoke kule kwanza, alafu ndio tuende tukaangalie kule makaburini.
Jina.
Mimi naitwa Hasani Alidi. Naitwa Hasani Alidi. Mimi nilikuwapo ni mmojawapo ambapo balozi wetu huyu hapa. Ya, balozi wetu hapa ndio alikuwa hapo asubuhi katuamsha kwa ajili ya kufanya kwenda kuandaa nyumba ya marehemu. Tumekwenda kuandaa nyumba ya marehemu vizuri, tumerudi. Tumerudi kuda baada ya kuandaa ile nyumba, tumeshawapa majibu kwamba tayari nyumba iko tayari. Tumefika hapa ikaja ile kuku kigari kile kidogo. Kuku imechukua maiti pale. Maiti ile kutoka pale imebebwa na watu wanne kutoka ndani kuletwa hapa. Imechukuliwa ile maiti imeingizwa kwenye ile gari. Tumefika kule, mimi nilikuwa mmoja wapo wa sikuingia kwenye shimo. Nilikuwa ni mmoja wapo tu wa kuchukua kuwapa wale waliokopo chini. Sasa hapo kuna mawili hapo, sababu wengine sisi tunamwamini sana Mwenyezi Mungu, wengine kila mtu yuko tofauti, hatuwezi tukajua kwamba kila mtu amelipokea vipi hili jambo. Sawa?
Wewe ulipobeba jeneza lile ulisikiaje? Kwa sababu wewe ni mtu mzima, una uzoefu wa maziko.
Naam, ni hali ya kawaida kwamba kwa sababu ni jeneza, kusema kwamba unaweza ukaichukua kwa mtu peke yako, ungekuwa ni mmoja kama mmoja, unaweza ukachukua kwamba ilikuwa ni zito, lakini kwa sababu tulikuwa pale ni watu kama watatu tuliotoa juu kulipeleka, waliokuwa wanapokea ni watatu chini na tuliokuwa juu ni watatu. Naona tumezika vizuri, tumeshukuru Mungu, tumerudi mpaka salama mpaka hapa. Na baada ya kurudi hapa kweli tumepata chakula, tumenawa maji. Baada ya kunawa maji tumeanza kupata mshtuko fulani kwamba kuna jambo ambalo limetokea huko ndani. Ndio kila mtu akaanza kutamaki kwamba kuna jipe, una lipi na lipi. Kweli kuja mpaka kujua mpaka nini bumbwazi, yani kila mtu tuko bumbwazi mpaka sasa hivi hatuelewi.
Sasa mtoto aliyechukuliwa kutoka hapa na polisi, mnadhani yu hai au amefariki?
Huyo mtoto ndo kuna mawili, kwa sababu wale kuna ile mwenyekiti wetu alituambia kwamba kuna watu walioomba wale waombaji kwamba si wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu waingie ndani, waliookoka no.
Waliookoka waingie ndani wamuombee. Akasema kaombewa, sijui akaonekana kama vile anamwaga damu puani. Sasa ndani ya kumwaga damu puani, sijui ikaonekana kama yani ikaweka utata fulani. Baada ya kuweka utata ule pale, imetolewa nje kauli kwamba huyu mtoto yuko hai. No,
Alitoa kauli nani?
ni majibu ambayo yametoka ndani kule.
Ndani.
Mimi naitwa Saita Mwangulile. Kwa kweli hili inaleta usikitisho sana kama ni mzazi. Mimi naelewa mzazi lazima niende kwenye sanduku nikamwangalie mwanangu, hata nikamshika mkono, hata nikamtengeneza hata kichwa, tayari mwanangu kwa heri. Sasa ina maana huyo mama, huyo mwanaume alikuwa hana mke au ndugu yoyote wa pembeni? Mpaka wanabeba jeneza wanalipeleka kule, wamefukia, wanarudi wanasema mtoto tumemwacha ndani. Kweli inaleta sikitisho kubwa sana.
Mtazamaji wa kamera yetu, shughuli imekwisha kumalizika hapa kanisani. Bi harusi na bwana harusi wanatoka hivi kwa madaha kabisa, wakicheza wakifurahi. Bwana harusi, unajisikiaje?
Nashukuru Mungu, sasa najisikia vizuri na amani baada ya kutokea hii hali.
Bi harusi, unajisikiaje kufunga ndoa?
Najisikia furaha sana,
Unadhani kwamba maisha sasa atarudi kuwa safi?
safi kabisa, kwa sababu Mungu yeye pekee ndo anayejua maisha yetu.
Huyu ndo mke wako sasa wa daima.
Ndiyo, nashukuru Mungu,
Mambo yote ya nyuma yamepita au bado yapo?
yameshapita, tunaanza maisha mapya.
Nini ilikuwa sababu hasa ya kutokea hili?
Ni kwamba kila kinachopangwa na Mungu binadamu hawezi kukipangua. Ule ulipita ulikuwa ni upepo tu, ila leo kimetimia.
Nakushukuru sana. Asante sana. Na
Narudia, wewe Samuel John Mwakalobo unakubali na kutaka kuoana na huyu Given Mikaeli Mugaya kuwa mke wako, ukae pamoja na kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyo peke yake mpaka kufa. Ujibu yale maneno meusi kwa sauti kubwa.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Kufa, ujibu yale maneno meusi.
Ndivyo Mungu anisaidie.
Basi Samuel John ni mke wake Harari.
wa kamera yetu na kutana hapa kanisani katika shughuli hii ya kufungishwa ndoa hii ambayo ndoa imefungwa rasmi, ndoa ambayo siku kama 3-4 nyuma ilishindikana kufungwa kutokana na sababu za kibinadamu. Hapa nipo na kaka wa bwana harusi. Habari yako?
Salama tu.
Nini ambacho unaweza kuongelea kuhusiana na ufungaji rasmi wa ndoa hii leo?
Ninamshukuru Mungu tu kwa sababu amefanikisha hili jambo. Kwa akili za kibinadamu ilikuwa ni shida, lakini kwa kuwa Mungu yupo tumetimiliza leo kufunga ndoa.
Nini ambacho ama ujumbe gani unaweza ukaupeleka sasa kwa jamii kuhusiana na swala hili, kwa sababu lileta mkanganyiko?
Ujumbe ambao unaweza kupeleka kwa jamii ni kwamba tumwamini Mungu.
Tumuombe sana Mungu katika dunia hii. Kuna mengi yanapita ambayo kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi, lakini tukimtegemea Mungu yote yanawezekana.
Ni nini labda ambacho unaweza ukaelezea Watanzania wanaotazama habari hii kwamba sababu hasa ilikuwa ni nini hasa swala hili likashindikana mara ya kwanza?
Sababu ni shetani tu. Sababu ni shetani aliingilia kati, tukashindwa kumuhimili, lakini saizi Mungu ametutia nguvu, ametushindia na ndio maana limefanikiwa.
Naam, unaweza kuambia Watanzania kwamba pamoja na ni shetani ni sababu, lakini kuna kile kitu ambacho shetani alikiingiza pale katikati, ilikuwa ni nini?
Kitu alichokiingiza shetani pale katikati ni kumfanya yule mhusika mkuu ashindwe kufika sehemu ya tukio. Kona sasa Mungu ameingilia kati, ametusaidia, ndio maana amemleta hapa sehemu ya tukio na tukio limefanyika. Kwa tunamshukuru Mungu kwa hilo tu.
Ni mama wa biharusi mzazi, hebu tueleze unavyojisikia sasa leo ndoa imefungwa rasmi, unajisikiaje?
Ndio. Nina furaha sana kwa sababu najua alopangalo Mungu binadamu hawezi pangua. Kwa siku ya leo ninafurahi sana, japokuwa yaliongelewa mengi ambayo si kweli. Kwenye vyombo vya habari zimetoka habari ambazo si za kweli. Lakini ukweli ni kwamba Mungu ndiye anajua, na familia ya Samuel na familia ya Mgaya.
Wewe ni mama mzazi wa biharusi, hebu unaweza ukaweka wazi Watanzania wanaotazama taarifa yetu hii kwamba sababu ilikuwa ni nini hasa kushindwa kufungisha kwa mara ya kwanza?
Sababu hatuwezi kuisema kiukweli, hatuwezi sema sababu. Ila tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa hili lililotokea leo ambao tulikuwa tunasubiri kwa hamu, leo limetimilika. Kwa hatuna sababu nyingine, bali tunasema Mungu asante kwa hichi kilichotimilika leo, kwa Given na Samuel kufunga ndoa yao. Hicho ndicho ninachoshukuru.
Kulikuwa na mtafaruku hapo mwanzo, lakini nani aliyefanikisha sasa kuweza kurejesha hali na kuwa sawa na leo kufungishwa ndoa hii imekamilika?
Siwezi kusema mtafaruku, ila ni shetani tu alijiinua. Sio mtafaruku, ni shetani tu alijiinua, kwa sababu ingekuwa tafalani labda upande wa kwa Given na Samuel, sidhani kama Samuel angerudi leo hii kurudi tena kufunga ndoa na mwanangu, sidhani.
Nani aliyefanikisha yeye kurudi?
Ni Samuel mwenyewe. Samuel mwenyewe aliamua kurudi kwa mke wake kumtaka radhi kwa lile lililotokea, na kwa sababu tuliliona kwamba ni tatizo ambalo lisingeweza kuzuilika kwake, basi alisamehewa. Na siku ya leo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amejalia wamefunga ndoa.
Ilichukua muda gani, kwa siku ngapi Samuel kurejea tangu ambavyo alibadilisha mwelekeo lakini akarudi tena, ilichukua muda?
Ni kesho yake tu, yaani siku ile ile kwanza usiku Samuel alianza kupiga simu kwa mkewe ambaye ni Given. Alianza kupiga simu na kumuomba samahani kwa kilichotokea, lakini kilichotokea hatuwezi kukisema sisi.
Mtazamaji wa kamera yetu, kama ambavyo umeshuhudia kwamba tumekuletea mambo mengi sana, na leo ile ndoa ambayo ilishindikana kufungwa siku 3-4 nyuma imefungwa rasmi katika kanisa hili, na tayari kama unavyotazama ni gari iliyomchukua bi harusi na bwana harusi ambao sasa inatoka hapa na watu wakiwa na furaha kweli kweli. Unaweza ukaona jinsi gani huyu ndiye bwana harusi na bibi harusi wakiondoka sasa rasmi ili kuweza kuelekea katika mapumziko, bwana harusi akifurahi na akionyesha furaha kubwa. Naam, na niseme tu kwamba hakuna la ziada ambacho naweza nikaeleza. Kamera yetu hii ndo Mbeya Yetu TV, na kamera yetu itaendelea kuletea habari za kijamii kama hizi. Mimi ni Freddy Jackson, asante kwa kutazama kamera yetu.
Mnamo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2017 majira kama saa 3:30 tulipokea taarifa kwamba kuna tukio ambalo limetokea ambalo sio la kawaida katika mtaa wa Mashinga kule Mbalizi. Baada ya kupokea taarifa hizo kutoka kwa mkuu wa polisi wa wilaya ya polisi ya Mbalizi, tuliweza kwenda kwenye eneo la tukio ambapo tulikuta mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Baraka Mwafongo. Huyu ni Mnyakyusa miaka 22 ambaye alifariki tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu na kuzikwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2017. Kufika kwenye kaburi lake wakakuta kaburi lile likama limevurugwa. Kwa hiyo lakini kabla ya hapo waliweza kumuona mama mzazi ambaye anaitwa Ruth Segereti. Huyu ni Mnyakyusa miaka 52, akiwa anatokea maeneo ya makaburini akiwa na mablangeti au na pamoja na jembe. Hasa ile ikatilia shaka, ndio mwenyekiti ambaye ni kiongozi wa ule mtaa akamfuata, akamwambia huko ulikotoka umetoka kuna nini? Basi walipotilia shaka ikabidi wawahi kule kaburini. Sasa Walipofika kaburini wakakuta kuna makaburi matatu. Mtu mwingine alizikwa siku mbili kabla, mwingine siku ya tarehe 16 na mwingine amezikwa jana. Yale makaburi yote mengine yako mazima kama yalivyoachwa, lakini kaburi moja likaonekana kwamba liko tambarare, kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kimeendelea. Basi walirudi nyumbani kwake kumfuata, kumuuliza yule mama kulikuwa na nini. Ye mama akafunguka tu yeye mwenyewe akaeleza kama nilivyowaambia siku ile ya msiba kwamba mnaharakisha kumzika mtoto wangu, lakini mtoto wangu hajafa, baada ya siku 3 atafufuka. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliendelea kuniongoza kwamba huyu mtoto hajafa, na sauti inaniambia kwamba huyu mtoto hajafa. Kwa hiyo usiku wa manane nilipata vijana wawili wakaenda wakanisaidia kufukua ule mwili, tukautoa. Baada ya kuutoa ule mwili niliuleta hapa nyumbani kwa ajili ya kufanyia maandalizi, kwa sababu bado Mungu ananionyesha kwamba mtoto wangu hajafa, na sauti yake inasikia kwamba huyu bado yuko, atakuwa hai.
Ni Ruti Segereti
Miaka mingapi?
na miaka 45.
Ehe.
Tukio hilo nina kijana wangu ambaye amefariki Jumatano. Alifariki nilikuwa Majengo kwa kakaangu, tukaja na maiti mchana. Wakasema tunataka tuzike sasa hivi, nikasema pana, naombeni iwe siku mbili hata tatu. Kwanza nikimuombea kope zilikuwa zinacheza, kifua kinahema kinashuka. Wakasema pana, basi mpeleke mochwari. Hela ya kutafuta gari nimpeleke mochwari nilikuwa sina. Kwa hiyo akaamua kuzika, tukaamua kuzika Alhamisi. Usiku ninapoomba nikampigia simu baba mchungaji. Nikasema baba, nasikia Baraka eti hajafa amelala. Akasema yawezekana amelala katika utayari wa unyakuo wa Bwana, kwa sababu ameumwa kwa kipindi kirefu. Basi asubuhi tukazika Alhamisi. Usiku wa kuamkia Alhamisi ni ikaja sauti inayonifokea usiku kwamba nimekuambia Baraka amelala hajafa, umezika Elia mtumishi wa Mungu. Nikashituka na ile sauti, ikabidi niwahi kwa mchungaji kumwambia baba, bado sauti inanisi eti Baraka hajafa, amenibadilisha kwamba ni mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Akasema hapana, tulishazika, ila pale ungekumbuka ningekusaidia hela ili aende mochwari, ili asubiri hizo siku tatu. Nikasema nilijisahau. Basi akasema haitawezekana. Kwa kweli baba alikataa. Niliporudi nazidi uchungu na ugulia, bado roho inasi kwamba mtoto bado Baraka hajafa amelala. Ikabidi jioni jana vijana wakaja kunisalimia, wakasema siwajui kule na mwezi mmoja kilipita King'ola, kile cha kusema mama mmoja mgeni amefiwa na mtoto. Akasema tumekuja asubuhi ili tukusalimia tuja kukuta. Nikasema nilikuwa kwa mchungaji kweli sikuwepo. Basi nikawaomba, nikasema naomba, moyo unaniuma, Baraka eti inasema nimemzika ni mzima hajafa amelala. Wakakataa. Nikasema naomba nisaidie peke yangu, mimi nataka nikamtoe mwanangu nioko, kwa sababu amelala siku moja, hii ni ya pili, anaweza kweli akawa mzima. Wakasema haya mama, tukakusindikiza. Ndio tukaenda kumtoa, nikarudi naye nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nikampigia mtumishi wa ufufuo na uzima, alikuwa Kiera, akasema mpigie Filimani. Nikataa kwamba usiende kufukua, basi tu. Kwa hiyo nilipofika nyumbani ukaanza kuniuma.
Na ilikuwa muda gani ulikuwa unaenda kufukua? Ilikuwa usiku wa saa ngapi pengine?
Tulienda ilikuwa saa 5. Nilipowaambia walikuja kuniona ilikuwa kwenye saa 3 kasoro. Wakakaa pale nje penye mti kidogo, ndio tukaenda.
Watu wako katika maeneo ambayo bado moto hujafika, wana uwezo wa kuokoa mali zao, kwa kuwa huu moto kama hujadhibitiwa, na sina imani kama utadhibitiwa, utafika eneo lote la Sido. Kwa aweze kufika, na kama ni mhusika ambaye ana kibanda afike. Kama moto hujafika eneo ambayo yupo, basi aokoe angalau mali yake kwa sehemu, kama baadhi ya watu ambao wameendelea hapa kuokoa mali zao. Lakini bado nina kila sababu ya kushukuru jeshi la polisi ambao wameendelea kuweka ulinzi eneo hili hapa, ili madam tu hali hii iendelee kuwa katika hali ya usalama.
Wamefika, nimetaarifu OCD, maskari wote nimewataarifu na wote wako kwenye eneo hili. Naomba wananchi wote tushirikiane kwa kushirikiana, ushirikiano wetu uwe ni mkubwa kuhakikisha moto tunauzima, lakini pamoja na mali ambazo zinaendelea kuwepo kwenye maeneo, zile ambazo ni rahisi zichukuliwe zipelekwe kwenye maeneo ambayo yanatunzika. Lakini nitoe tahadhari kwa wale ambao wanaweza kuchukua mali sio za wenyewe, wasifanye hivyo, kwani hapa kuna ulinzi ambao ni mkali sana.
Hili tukio kiukweli kabisa ni tukio baya na inaumiza kwa sababu wananchi wetu wameathirika pakubwa sana. Ni tukio baya, namna ya kulielezea hamna namna ya kuelezea zaidi ya kwamba ni tukio baya kwa kweli, linaumiza.
Tahadhari gani unawapa wana Mbeya ambao kwa sasa wamezingira eneo hili mamia kwa mamia?
Tahadhari ya sasa hivi ni kwamba tu watu wetu wawe makini kwa sasa hivi, kwa sababu hapa kuna ni majanga ya moto haya. Ni kwamba kila mtu anatakiwa makini kwenye ajali kama hii hapa, lakini isiwe nafasi ya kwamba katika ajali hii watu wanaitumia nafasi hii vibaya pia kwa ajili ya kupora mali za watu.
Meya, tukio la aina hii ni la mara, matukio ya aina hii yanatokea mara kwa mara katika jiji la Mbeya.
Matukio kama haya.
Unadhani nini serikali inapaswa kufanya juu ya kujaribu kutatua matatizo ya aina hii?
Hili jambo linapotokea kiujumla hakuna anayeweza kupanga, lakini majanga ambayo yamekuwa yanajitokeza mara kwa mara, kibaya ni kwamba hatujui chanzo ni nini kwa ujumla, lakini kubwa ni kwamba ni vizuri labda sasa tunapoanza ujenzi mwingine ni lazima tuzingatie miundombinu, lakini pia tumeona pia kuna changamoto nyingine, vifaa vyetu kama zimamoto nafikiri havikuja katika muda mwafaka mara baada ya tukio hili hapa, lakini tunaamini kwamba miundombinu ya hapa iko vizuri. Kama zimamoto ingewahi, tunaamini hali hii isingetokea kama hivi.
Kwa kuitambulisha jina lako.
Ni kwa sababu tuseme ule ukweli, kwa sababu ni tukio ambalo linatisha, kwa sababu serikali ama tukio kwa mkoa wa Mbeya ndio sio mara ya kwanza, karibu mara ya tano sasa. Kwa kweli linasikitisha kama hivi watu wanaumia na mali zao, mpaka saizi hapa hakuna hata zimamoto hakuna. Kwa hiyo tunasikitika sana, hata usalama hata polisi sione. Mimi niseme ukweli, kwa sababu siwezi kuogopa mtu, sababu sio hata usalama hamna. Watu kama hivi watu wanabeba vitu wanaondoka.
Tunaomba mtulie, wafanya biashara, tunaomba mtulie.
Jamani, tusikilizane. Hapa kuna amani, kuna amani, tusikilizane. Kwanza na mimi niungane na viongozi wenzangu, viongozi wangu kuwapa pole sana kwa tukio hili, tumesikitika sana. Lakini pili, tusikilizane. Pili, tusikilizane, hapa ni salama. Maelekezo yameshatolewa, kila mtu kasikia maelekezo, kila mtu aende nyumbani kwake, kila mtu arudi nyumbani kwake, tukisubiri maelekezo kama ambapo maombi mengi meomba. Naomba sana kwa usalama wenu, kila mtu arudi nyumbani kwake, aendelee na shughuli zake. Asanteni sana.
Eneo hili tumebaki na viongozi, mkuu wa wilaya pamoja na RPC, ikiwa ni pamoja na waandishi wa habari.